Bado tupo katika safari ya kuangazia maisha ya wasichana waliozaa wakiwa na umri mdogo wanaofadhiliwa na shirika la IOP Tanzania. Leo tumekutana na msichana anayeitwa Sila Mgeni.
Mimi naitwa Sila Mgeni, nimezaliwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kata ya Ilula, kitongoji cha Masukanzi, mtaa wa Kimamba. Nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2006.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Ndiyo maana mtoto akifikia umri fulani anapaswa kuanza masomo. Je, kwa upande wake Sila Mgeni, safari ya elimu ilikuwaje?
Elimu ya shule ya msingi nimesoma awali mpaka darasa la 7 shule ya Masukanzi, nikafaulu, nikaenda tuition nikasoma miezi 3. Baada ya hapo nikaenda sekondari nikasoma form 1 mpaka form 2 ndo nikapata mimba na nikarudi mtaani.
Binti huyu alikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini ndoto hiyo ilikatika baada ya kupata ujauzito akiwa shuleni. Na hapa anasimulia jinsi alivyokutana na baba wa mtoto wake.
Kutana nyumbani Kimamba, alikuja kucheza mpira, ndio siku ambayo tulijuana.
Kijana aliyempa ujauzito binti huyo aliipokeaje taarifa hiyo?
Kwanza alikataa akanibutua, alinipiga, lakini tulikaa mpaka mimba ikafika kama miezi 5 hivi, akaja akakubali. Ilipofika tena miezi 9 wakati wa kujifungua tena akawa anakataa, lakini ilivyojifungua mara ya kwanza alikubali mtoto wa kwake, tumeenda, lakini mtoto alipofikisha mwaka mmoja kama na nusu hivi akakataa kusema tena sio wake. Kwa hiyo tukawa tunaishi hivyo hivyo tu kwa kugombana, lakini alipofikisha kama miaka miwili ndo akakubali akasema mtoto wake, kwa sababu wakati huo anapokataa tu wazazi wake hawajamwambia kama yuko kwangu ana mtoto.
Je, vipi kuhusu hali ya mawasiliano kati ya wazazi hawa wawili?
Mawasiliano yapo ila sio sana. Yapo lakini sio kusema sijui kila siku tunawasiliana, hamna. Kwa mwezi mara moja mbili.
Kama hakuna ushirikiano na mahusiano mazuri kati ya baba na mama, vipi kuhusu huduma ya malezi kutoka kwa baba kwenda kwa binti huyo pamoja na mtoto?
Kuhusu matunzo hapo kweli hayapo. Yaani huwa tunawasiliana tu ila matunzo hayapo. Haeleweki, anasema yeye hana kazi ya kufanya, kwa hiyo hela atapata wapi? Kwa sasa hivi anakaa Isele, anakaa na hao marafiki zake. Kwa hiyo akipata hela kula, kunywa, kuvaa.
Sila Mgeni ni miongoni mwa mabinti waliobahatika kufadhiliwa na shirika la IOP kupitia programu ya Young Single Mothers. Na hapa anaelezea jinsi alivyojiunga na shirika hilo.
Cha kwanza nilianza kuisikia mitaani, alafu baada ya muda nikapigiwa simu na mtu ambaye simfahamu, akaniambia hivi inabidi niende IOP kule Seta kwa ajili ya kujiunga na hii program. Kwa hiyo nilimkubalia na mpaka nikafika hapa.
Na hapa binti huyu anaeleza jinsi IOP ilivyokuwa na msaada mkubwa kwa upande wake.
Cha kwanza nilivyokuwa mtaani, nilikuwa ni mtu ambaye sijiamini, najiogopa hatari, hata kuongea na watu nilikuwa naogopa, lakini sasa hivi najiamini. Cha kwanza kwa hapa, yani nimebadilika vitu vingi sana. Nilikuwa yani sinaga kazi, yani kukicha mimi yani nakaa tu, lakini sasa hivi kidogo nimejifunza kushona kwa kuna mtu anaweza akaita nguo yake nikamshonea nikapata hela.
Ni dhahiri kuwa ukitaja mashirika yenye msaada mkubwa katika jamii, basi huwezi kuliacha shirika la Ilula Orphan Program IOP ambalo limekuwa kimbilio la wasichana wengi waliopata ujauzito wakiwa na umri mdogo na kutelekezwa na wenza wao. Kwa sasa Sila Mgeni anajifunza ushonaji katika chuo cha ufundi stadi kilichopo mkoani Iringa kinachomilikiwa na shirika la IOP. Kutokana na mafunzo ya ushonaji anayoyapata, binti huyu anatamani kumiliki cherehani yake mwenyewe baada ya kuhitimu mafunzo hayo ili aweze kupata kipato kitakachomsaidia kumtunza mtoto wake.